Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi qala kafa al-mautu wa'dh. Wa ba'd. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliumba uhai na kifo, aidha kifo na uhai, ili tu atujaribu namba atakayefanya vitendo vizuri. Kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alisema, jamani, kifo ni mawaidha makubwa sana. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam, alhamdulillah, pia tena kipindi ya leo ni kuhusu masuali ya mazishi, aidha swala ya kumswalia maiti na hivyo hivyo kutembelea makaburi, kwa sababu wengi tunashuhudia mashallah, mmoja wetu akifa tunamswalia, alhamdulillah. Sasa pia kuna dua, sio mtu kama bubu labda. Kwa hivyo lazima kufuatilia vipindi kama hivi, kwa sababu ni vipindi ambavyo vinatoa faida sana, ijapokuwa kuna wale labda watasema labda tunawaibisha, lakini la sivyo ndugu Waislamu. Lengo na madhumuni ni kuelimishana dini yetu. Kwa hivyo alhamdulillah, Rais TV bado iko katika harakati zake za dawa za mtaani. Hiyo inshallah, na tunaona kwamba leo mashallah alhamdulillah tumechelewa kidogo, lakini alhamdulillah tunakwenda vizuri. Kwa hivyo swali ya kwanza kabisa ni kuhusu swala ya maiti na takbira ngapi? Sala ya maiti ina takbira ngapi? Bila shaka ina takbira nne yani. Aha, hakuna kini rukuu wala sujudu. Haya. Halafu tunahitajia dua ya takbira tatu. Ya tatu. Maana yake hapo ni kumuombea maiti sasa. Allahumma ghafirhu, kama ni mwanaume Allahumma ghafirhu warhamhu wa'afa anhu. Kama ni mwanamke Allahumma ghafirha warhamha wa'afa anha. Halafu swali ya tatu, mtu anatembelea makaburi, labda unakundazika, labda kule. Ukifika pale makaburini lazima unasoma dua. Dua gani? Assalamu alaikum ya ahla diyari minal mu'minina wal mu'minati, mpaka mwisho wa dua. Mashallah, pia kuna dua sasa ya kumuingiza maiti ndani ya kaburi kwenye mwanandani, maana anazikwa. Utasoma dua gani? Bismillahi wa ala millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alhamdulillah, vitu kama hivi ni kama kutazama, je, Muislam kweli dini yako unaijua vizuri, maana shagala bagala. Kwa hivyo moja kwa moja tufuate katika Rais TV Nurul Islam. Mashallah, tunapatikana Buyenzi sisi, barabara 20 namba 20. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rais TV Nurul Islam Buyenzi hapa tupo katika duka. Naona mashallah mandhari mazuri sana. Kuna nguo za watoto alhamdulillah. Yaumul Eid. Aywa, na pia mbele kidogo kuna wateja wengi. Jamaa, asalamu alaikum. Mashekha, mjambo jamani, za kazi, za biashara. Jamaa, samahani kidogo. Shekhe wangu, naona kabisa kazi hapa safi. Mashallah. Labda ndo mara kwanza kuona kama TV na kufuata katika kwenye kazi yako hapa. Jambo la kwanza, mimi naitwa jina Abubakar, jina maarufu Aba Sauda. Shekhe, jina lako nani?
Jina langu Idrisa.
Idrisa. Shekhe, haujambo?
Alhamdulillah.
Za kazi hapa.
Alhamdulillah, tamshukuru Mwenyezi Mungu.
Allah bariki kazi. Naona kabisa wateja wengi hapa shekhe. Hebu biashara naona wengi ni kwa ajili ya Eid na inakaribia hao.
Ndio, na siku za kawaida wanafikaga. Ndio. Jili pako kila kitu na siku za kawaida kila kitu kiko. Na
Shekhe, samahani kwanza kidogo kukusumbua kidogo. Hapa kuna kipindi ambacho kinapatikana kwenye Rais TV Buyenzi Nur al-Islam. Shekhe, nadhani katika umri wako ushagawahi kuzika au bado?
ndio nishagawahi kuzika tayari.
Alhamdulillah. Leo kuna maswali kuhusu yani sala ya maiti. Hebu sala ya maiti ina takbira ngapi? Takbira ngapi?
Salama eti na takbira 4.
La nne. Kweli?
Kweli kabisa.
Sio sita.
Hapana, ni 4.
Nne. Asante. Hebu tusomee dua ya takbira ya tatu.
Dua ya takbira ya tatu Dua takbira tatu kwa jinsi najua ni dua ya kumwombea maiti inatokana sasa. Kama atakuwa mwanamke ama atakuwa ni mwanaume, na gisi ni sunna, unaweza kumwombea kwa Kiswahili ama kwa Kiarabu, inatokana sasa na wewe.
Basi hebu chagua wote waambia kwenye Kiarabu au Kiswahili.
Kwa Kiswahili jili kila mtu vimrahisishie.
Bora Kiarabu shekhe, bora Kiarabu shekhe wangu, ili wengine wajue ndio hivyo kumbe. Karibu shekhe.
Na kwa nadhani inaweza kuwa kwa Kiswahili ndio inaweza kuwa bora zaidi. Unamwombea maghfira, unamwombea Allah amfungulie, ampanulie kaburi yake na kadhalika, Allah msamee madhambi yake. Naam.
Na mashallah pia kuna harakati zingine, mtu akitembelea makaburini pale lazima asome dua. Anasoma dua, maana unazuru makaburi, aidha unakwenda zika, ukifika pale katika uwanja wa makaburi lazima wasomee dua shekhe. Dua gani?
Unasomea dua, unawaombea Allah awapatie rehema zao, na unawaombea kama ipo siku nao utafika eko insha Allah. Ndio.
Sasa hebu kabla ya dua utatolea salamu au hakuna? Hebu hasoma nisikie kwanza.
Assalamu alayka ya ahlul qubur. Naam, nafuko naomba dua
Asante. Labda umeshuhudia wanamweka mtu kwenye mwanandani Mwanandani.
kwa mwana ndani.
Sasa dua gani ambapo unashika maiti hadi katika mwanandani?
Kwa gisi mimi nafataga madarasa, nadhani hiyo dua nasikiaga tena kwa gani bid'a.
Sema tusikie kwanza.
Ninakuwaga ni bid'a, wanakuwaga na msalia Mtume.
Aje.
Allahumma salli wa salli ala nabii Muhammad, wako na muingiza maiti ndani ya mwanandani.
Hebu fikiria shekhe, kuna dua hasa ya kumwingiza maiti ndani ya kaburi. Fikiria.
La, kwa hiyo natoka.
Basi ndugu yangu fuatilia sana Rais TV inshallah utapata zaidi mengi shekhe. Allah abariki kazi yenu inshallah. Naona kwa kweli umejitahidi sana. Ilikuwa ni bahati tu zawadi ta. Sasa zawadi naona kama ndio hivyo tena. Honda inshallah. Ndivyo lazima ukijitahidi basi inabidi maswali matatu.
Nimejitahidi sana.
Ni ukweli. Lakini mashallah sheria ni maswali yote inajibu vizuri.
Na kijana wangu.
Asante. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh, hujambo? Naona tende ziko hapo Sheikh. Tende zako hizo.
Hapana, ndo msimu wake huo.
Ndio msimu wa tende, mashallah. Kwa kweli tende safi Sheikh hizi. Imani zangu hizi umenipa au vipi?
Hizi hapa za wahusika hapa.
Wahusika Alhamdulillah basi. Sheikh, hapa ni kipindi ambacho tunaulizana mawili matatu kwa sababu ya dini yetu alhamdulillah. Labda umesikia mengi hapa. Kwanza mimi naitwa Jina Abubakar Sheikh. Je, hebu jina lako nani?
Mimi naitwa Salim Ali.
Salum Ali. Sheikh, hujambo?
Sijambo, alhamdulillah.
Okay, kuna kipindi hapa Sheikh ambacho kiko hewani kuhusu utaratibu wa swala ya maiti. Labda utukumbushe kwanza takbira ngapi za kumswalia maiti?
Takbira 4.
Takbira 4 kweli?
Yaani haina mjadala hiyo.
Asante. Takbira ya kwanza tunajua, ya tatu ndio tunataka ya tatu. Maana labda wengi wa tatu ndio bado hawajajua vizuri. Naam.
Ya tatu?
Naam.
Ya tatu ni ya maghfira, ya kumtakia na ni maiti maghfira, ile Allahumma ighfir lahu warhamhu wafi wafu anhu mpaka mwisho, lakini akiwa wa kike pale kwenye huu unaweka ha.
Kweli kabisa.
Hivyo yani.
Asante, asante, asante. Unakuja bwana. Swali la pili, unaingia makaburini mashallah, kuna dua pia. Aidha umekwenda zika ima kuzuru makaburi. Dua gani ambayo Mtume katufunza?
Unaingia makaburini pale, unaingia mlangoni.
Pale mlangoni makaburini ayo.
Mimi nazoea ni kuwatolea salamu.
Ayo, soma tusikie.
Assalamu alayka ya ayyuhal kabur.
Assalamu alayka ya ayyuhal kabur. Tena hebu fikiria vizuri
Nafikiri ni hivyo.
Assalamu alayka ya ayyuhal kabur yani. Okay, asante, lakini sawa sawa. Hebu kuna swali ya tatu sasa kuhusu dua ya kumpokea maiti alafu wanalazwa mwanandani pale. Dua gani shekhe?
Dua kumpokea maiti. Dua kumpokea maiti. Kwa kweli hiyo sina ujuzi nayo, lakini kama walivyosema watangulizi wao, wasema huwa wanamswalia Mtume. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad wa ala ali Muhammad, hivyo yani.
Sheikh Salim, alhamdulillah, Labda kimoja tufuatilia sana vipindi vyetu vya Rais TV katika YouTube, utaona mambo mengi sana mashallah, ambapo tulikuwa wengi hatujafahamu shekhe. Ja, mashallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunaendelea katika kipindi chetu cha kuuliza maswali na swali ambazo tumetembea nazo leo ni swali tatu. Swali la kwanza, kama takbira ya kusalia sala ya jeneza, kama takbira ni 4, dua ya tatu, dua ya takbira ya tatu ni dua gani? Kama takbira ni 4 ya kusalia sala ya jeneza kama takbira ya kusalia sala ya jeneza ni 4, dua ya takbira ya tatu ni dua gani? Ama swali la pili, pindi mtu anaenda kufanya ziarati makaburini, unapoingia makaburini ni dua gani Muislamu alifunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aiombe makaburini pindi anapoingia makaburini? Na ama swali la mwisho, pindi wanamuingiza maiti katika mwanandani, pindi wanamuingiza maiti katika kaburi, watu wanafunzwa kuzungumza maneno gani? Naam, inshallah tunazidi kusonga mbele katika kipindi chetu. Tunaenda kumhoji shekhe wetu, imamu wetu Shekhe Abdul Aziz inshallah. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu, tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu, na swali leo tumetembea na maswali matatu. Ama swali la kwanza, sala ya jeneza ina takbira 4. Dua ya takbira ya tatu ni dua gani Sheikh?
Dua ya takbira ya tatu. Dua ya takbira ya tatu, yani ya tatu, ya kwanza, ya pili hapana.
Ya kwanza, ya pili na ya tatu sasa.
Ya tatu. Ya tatu ni kwamba wanasema sema Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir limayitina, au Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu akrim nuzulahu wasi mudkhalahu ila akhir.
Barakallahu fik. Sasa ikiwa ni mwanamke Sheikh, unamwombeaje?
Utasema Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'afu anha.
Naam, yani kama ni mwanamke sehemu ya hu unatia ha. Naam.
Ikiwa ni mwanaume inakuwa ni hu, yani Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu, huyo ni mwanaume. Ama mwanamke utasema Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'afu anha.
Barakallahu fik Sheikh. Ama swali la pili tulitaka tujue pindi mtu anaingia kaburini, anaingia makaburini, pindi mtu anaingia makaburini, pana dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufunza tuombe pindi mtu anaingia makaburini. Unaweza kutujulisha na hiyo dua Sheikh?
Naam, dua hiyo ya kuingia makaburini unaanza sema assalamu alaikum ahla diyara minal mu'minina wal mu'minati wa inna insha Allah bikum lahiquna.
Inshallah, barakallahu fik. Allah kulipe kila la khair. Ama dua ama swali la mwisho Sheikh, ni dua gani pindi watu wanamuingiza maiti katika kaburi lake, katika kaburi, watu wanafunzwa kusema nini hapo?
Naam, maiti anapoingizwa katika kaburi, Mtume katufunza tuseme bismillahi wa ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fik Sheikh, Allah kulipe kila la khairi na kurahisishie katika kazi yako ambayo unafanya Sheikh. Sheikh, sisi ni kipindi cha maswali na majibu, tunapatikana kuna koshene yetu ya Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Na ili upate kufuatilia kipindi chetu hiki cha zaidi, kwa sababu hiki kitu ambacho tunakianzisha, tunauliza maswali lakini ni wengi wanashindwa katika jamii. Tunauliza maswali lakini ni wengi wanashindwa. Ikiwa kama wewe utajumuika na sisi kuwa natufuatilia ama unachangia kitu fulani katika hiki kikundi, utakuwa unasaidia jamii inshallah. Sasa kama usia wako wewe utatuhusia nini sisi wapitishaji kipindi?
Mimi napenda kwamba ningewahusia kwamba ili swala kwanza mliendeleze zaidi. Kwa sababu kwanza watu wanafaidika kufuatilia kipindi hichi, na kuna vitu vingine ambavyo watu walikuwa hawavijui kupitia kipindi hichi na kuangalia kwenye YouTube wanavijua. Kwa hiyo sisi tunawahimiza kabisa mjitahidi kabisa, msiache swala hili hapa, muendeleze kuhimiza, kwa sababu watu wengi hawaelewi Sheikh. Kwa hiyo ni kama vile mnatoa darsa, mnafundisha.
Na ama jamii yetu ambayo sisi tunajitahidi tupitishe hiki kipindi, unaweza kuhusia nini jamii ya Kiislamu katika mji wa Burundi?
Na jamii ya Kiislamu naihimiza kwanza wasome, kwa sababu kipindi hichi kinapita kuwazindua, ili kwa sababu watu wameghafilika sana.
Inawezekana kuna watu ambao wanaswali na hawajui maneno ya kusali, na ndio maana kipindi hichi yani mnapowafikia wanakimbia. Na hivi mnafanya vizuri sana Sheikh. Inawezekana wengine ndio wanachukulia hivyo kwenda kusoma ili akija kuja kuulizwa ajue. Kwa hiyo mimi nawahusia kwamba kwanza wasome dini. Uislamu ni kusoma. Bila elimu anasema mmoja wa wanazuoni, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus, taarifuni kabla an ta'buduni, yani nijueni kwanza kabla hamjafanyaje, hamjaniabudu. Kwa hiyo mimi nahusia kwamba watu wasome. Wasome.
Barakallahu fik. Shekhe, sasa umejibu maswali yote, na kawaida yetu sisi tunapokuuliza swali ukijibu maswali zote tunatembea na zawadi yako. Na zawadi yako yenyewe ndio hii tunaitoa hapa inshallah, Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Na tunakuomba basi chungulia ndani kama hiyo zawadi imo kweli, uhakikishe kama imo.
Naam. Naam.
Naam, unahakikisha zawadi.
Zawadi imo kabisa, na nashukuru kwa kweli kwa zawadi hii hapa. Mwenyezi Mungu azidishe kila la kheri, na swala hili liendelee shekhe, lisikatike, liendelee kabisa, kwa sababu naona kama ni swala zuri sana. Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, mimi kwa jina naitwa Ramadhani, sijui mzee wangu unaitwaje?
Mimi naitwa Hassan Saidi.
Barakallahu fiki shekhe wangu. Sisi tunapitisha kipindi chetu cha maswali na majibu, tunauliza maswali, lakini wewe kama mzee wetu kwa heshima zako tunakusogelea kwa siku ya leo ili upate kutuhusia. Sisi wapitishaji kipindi unatuhusia nini?
Niyo nawahusia muendeleze kazi, ni Waislamu tupate elimu, na Mwenyezi Mungu awajalie.
Barakallahu fiki. Na wenye watatufuatilia katika kipindi chetu unawahusia nini na unawashauri nini?
Kitu na washauri waendeleze kusoma, wapate elimu ili dini yetu ya Kiislamu ipanuke iwe nyingi, kwa hiyo na wengi wanasoma sana.
Tunashukuru shekhe wetu, barakallahu fiki, Allah azidi kukubariki inshallah. Naam, inshallah. Naam, kaka yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka, mimi kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim, sijui ndugu yangu naitwaje?
Mimi naitwa Shaaban.
Naam, Sheikh Shaaban, tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu, kinapitikana kuna koshene yetu inaitwa Rais TV Nurul Islam Buyenzi, Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Na leo tumetembea na maswali matatu. Maswali matatu nyepesi sana Sheikh. Na ukiweza maswali haya zawadi yako iko hapa. Ama swali la kwanza Sheikh wangu, uko tayari?
Niko tayari.
Sheikh, umeshaka salia jeneza?
Ndio.
Sala ya jeneza unaijua vizuri? Naam. Ikiwa ushaka salia jeneza, kwanza sala ya jeneza na takbira ngapi?
Ine.
Ikiwa sala ya jeneza na takbira nne, ikiwa sala ya jeneza na takbira nne, ni ipi dua ya tatu, dua ya takbira ya tatu baada ya imamu atakayesalisha sala ya jeneza kutoa takbira ya tatu, nyie ambao mnamfuata imamu mtaomba dua gani?
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu.
Ikiwa ni mwanaume shekhe wangu, ikiwa ni mwanamke?
Ikiwa ni mwanamke, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afihi wa'fu anha wa akrim nuzulaha.
Barakallahu fik. Nashukuru shekhe wangu. Na swali la pili tulitaka tuulize, unatembeaga makaburini ili upate mawaidha inshallah?
Naam.
Unaenda kufanya ziarati makaburini? Ndio. Ikiwa utaingia makaburini, mguu wako wa kwanza unakanyanga makaburini, unafinyaga makaburini, dua gani unaomba makaburini? Dua aliyoifunza Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi mu'minina wal mu'minati.
Shekhe, mbona unajiogopa ama unasikia aibu? Shekhe, zungumza yale ambayo ulifunzwa katika dini yako shekhe.
Naam ustazi. Kwa ufupi
Dua ya kuingia makaburini.
hiyo kwa kweli imenipiga chini, sikumbuki vizuri
Barakallahu fik. Na swali la tatu tulitaka tujue shekhe. Swali la tatu tulitaka tuulize, pindi wanaingiza maiti kaburini, pindi maiti anaingizwa kaburini, kitu gani, maneno gani yanasemwa hapo?
maneno nayosema
Pindi maiti wameshamleta kaburini, wanatengeneza mwanandani vizuri, sasa wanamwandaa maiti, wanataka kumuingiza ndani, wamlaze katika mwanandani, maneno gani yanasemwa hapo?
ustazi, na hapo nimepigwa chini, nimekubali.
Barakallahu fiki. Ingawa kama ungeweza zawadi yako ilikuwa hapa tayari, lakini ndio hivyo sasa.
Lakini tuanza kurudi mu vitabu tuanze kusoma ustazi.
Subiri basi kwanza kakangu.
Naam.
Mbona naam Sheikh, sisi ni kipindi ambacho tunaipitisha ni kipindi cha maswali na majibu.
Nikizani hapa moja kwa moja unapata hiyo fikra ya wewe kwenda kusoma, kwa sababu hizi ni maswala ambazo zinatambaa sana katika jamii, lakini watu wengi hawajui. Wewe kama wewe, sisi wapitishaji kipindi, kwanza unatushauri nini?
Mimi ninachowashauri ni kuendelea hii kazi kabisa, ni nzuri sana. Kwa sababu kama kwa mfano mimi hizo dua zote umeuliza zote nilikuwa nazijua, lakini kutokana na siku nyingi sipitii vitabu ngo nirudi kusoma nijikumbushe, unaona kabisa vinaruka. Sasa hivyo ni vizuri zaidi kwa sababu unatupatia juhudi ya kusoma. Sio vijana tusome.
Naam, barakallahu fik Sheikh wangu Sheikh Shaaban. Na ikiwa unatushauri sisi tuendeleze katika kipindi chetu, katika kazi yetu tuendelee. Jamii ya Kiislamu ya Buyenzi, jamii ya Kiislamu ya Bujumbura, jamii ya Kiislamu ya Burundi, unaishauri nini kulingana na hichi kipindi chetu?
Mimi naishauri ni kusoma pia na yenyewe. Ni kusoma ili tujue dini yetu kwa undani zaidi.
Sasa shekhe, kanuni yetu ni kwamba baada ya kuuliza maswali katika jamii, maswali huwa inarudishwa kwa shekhe. Shekhe anaiandalia darsa, anaifunza shekhe, na hicho kipindi pia kinapita kwenye shene yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiingia kwenye YouTube utaandika hiyo address na kuambia hapo Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiandika hiyo address utapita moja kwa moja unapata vipindi vyetu vyote na maswali yatakuwa ishajibiwa na shekhe wetu insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunaendelea katika kipindi chetu cha swali na cha maswali na majibu, tunaendelea kuuliza insha Allah. Sheikh Salumu, karibu. Tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Swali la kwanza ni kujua dua inayoombwa katika takbira ya tatu, takbira ya tatu ya sala ya jeneza, mtu anaomba dua gani? Ama swali la pili ni baada ya kuingia pindi mtu anaingia makaburini, anaenda kufanya ziarati makaburini, unatakiwa kuomba dua gani ambayo ilifunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ama swali la tatu, pindi maiti anaingizwa katika mwanandani, pindi maiti anaingizwa katika kaburi lake, dua gani inaombwa hapo, ama ni misemo gani ambayo inasemwa hapo insha Allah. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka yangu, vipi hali ya ujambo?
Si jambo, alhamdulillah.
Mimi kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim, sijui unaitwa nani?
Nami kwa jina naitwa Musa Ramadhani.
Barakallahu fiki Sheikh Ramadhani, majina yangu. Shekhe, sisi tunaendelea katika kipindi chetu cha maswali na majibu na tunaendelea kuuliza maswali, na leo tumetembea na maswali mepesi sana. Ama swali la kwanza tulitaka tujue, Shekhe, uko tayari?
Nipo tayari.
Barakallahu fiki. Ama swali la kwanza tulitaka tujue sisi, sala ya jeneza ina takbira ngapi?
Za jeneza ila takbira.
Kwanza, unasaliaga maiti?
Mimi ni Muislamu.
Wewe si Muislamu? Maiti akifa si unamfanyia haki yake ya kumsalia?
Mimi sikuaga sala maiti.
Au kwagi nasalia maiti?
Wengine wanasalia la mimi.
Lakini unajua kama maiti inasaliwa.
Na
Na pindi maiti inasaliwa takbira ngapi inatolewa hapo?
kwa hiyo sijui kwa sababu mimi sikuaga salia maiti mara
Barakallahu fik. Sheikh, uko na simu kubwa ya Android?
nyingi. Simu sina kabisa.
Hauna simu. Basi ukipata simu Sheikh, utajitahidi uingie katika YouTube, utafute kipindi hichi ili upate ilmu zaidi. Hiki kipindi kinapita kwenye mitandao. Ukibonyeza Rais TV Buyenzi Nurul Islam, utaona hiki kipindi kinapita na maswali yote inajibiwa, na hapo unapita unakuwa na fikra kidogo, unapita unakuwa na unajua sala ya maiti inasaliwa aje, ina takbira ngapi, dua gani inasomwa, mtu anaambia, vyote vitajibiwa inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kakaangu, vipi hali ya ujambo? Naona uko kazini hapo napambana bwana.
Ndio niko maskani hapa, mimi ni fundi gari.
Allahu akbar.
Naam.
Allah kurahisishie katika mikakati yako.
Allahumma amin.
Naam. Shekhe, sisi tumetembea na maswali. Kwanza mimi kwa jina, mimi mtangazaji naitwa Ramadhani Abdul Karim. Sijui ndugu yangu unaitwa aje?
Na mimi naitwa Salum bin Juma.
Barakallahu fik bin Juma, kaka Salumo. Naam. Shekhe, tumetembea na maswali manne mepesi sana. Swali la kwanza, nikizani unasaliaga jeneza?
Ndio na swali yako.
Unasalia jeneza maiti ndugu yako Muislamu akifa unamsalia. Sala ya jeneza ina takbira ngapi?
Naam, swala ya jeneza ina takbira 4.
Naam, kama sala ya jeneza ina takbira 4, dua ya takbira ya tatu, dua ya takbira ya tatu. Takbira ya kwanza Allahu Akbar, takbira ya pili Allahu Akbar, takbira ya tatu Allahu Akbar. Mtu anasoma dua gani kwa hiyo sala?
Kwa hiyo swali kabisa hiyo inaweza ngumu, najua ni dua ya mwanamke na mwanaume, sijui hiyo dua lakini.
Lakini dua ya mwanaume unaijua
Hapana, na dua ya mwanaume sijui kabisa.
au ijui? Barakallahu fik. Naam. Na swali la pili ambalo tulikuwa tunajiandaa sisi ni kwamba tulitaka tuulize, pindi unaingia katika unaenda makaburini kufanya ziarati, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza dua unapoingia makaburini. Unapoingia makaburini kwa kufanya ziarati. Unaweza kutukumbusha dua hiyo Sheikh?
Kwa kweli mimi najua ya kwanza ukitakapoingia tu natoa salamu ya Mwenyezi Mungu.
Toa salamu tusikie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio ninayojua mimi hapo.
Naam, barakallahu fik. Ama swali la tatu. Swali la tatu ambalo tulitaka tuulize ni kwamba pindi maiti anaingizwa katika mwanandani, pindi maiti anaingizwa katika kaburi yake, maneno gani yanasemwa hapo?
Mimi nakumbuka wakati maiti anaingizwa katika jeneza tulikuwa tukisema zikrullah, alafu wenyewe wanaitikia la ilaha illa Allah.
Hiyo ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafunza hivyo.
Ndio nakuwa nikisikia, sijafuatilia kwa urefu, lakini
Sasa shekhe wangu, barakallahu fiki, tunashukuru sana kwa wewe kutupokea katika kipindi chetu na unaamua kuacha kazi zako ili upate kutupokea sisi. Ni ihsani ambayo unatufanyia, ni ihsani kubwa sana. Allah akulipe kila la khair. Lakini kwa ushauri wetu shekhe, nikizani uko na simu kubwa ya Android na ina YouTube. Hii maswali ambayo tunauliza sisi, baada ya kuuliza katika jamii, huwa tunarudisha kwa shekhe. Shekhe anaiandalia darsa, anaijibu hizi maswali zote ambazo tumeuliza, shekhe anazijibu. Sasa ili upate kujua hizi maswali, ingia kwenye shene yetu, ndio inapatikana. Baada ya yeye kujibu, tunaitia mitandaoni. Ili uipate, unaingia katika shene yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Rais TV Buyenzi Nurul Islam ndo hiyo shene yetu inaitwa. Na Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Nurul Islam ndo jina ya hiyo shene yetu. Ukiingia hapo utapata madarsa mbalimbali na utazidi kuelimika zaidi. Ama dua ya kusalia maiti utaijua katika shene yetu, itatangazwa hapo. Sasa swali kidogo nitaka nikuulize. Sisi wapitishaji kipindi hivi unatushauri nini kaka yangu?
kwa kweli kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa kuniuliza kwanza suala kama hilo, maana inabidi niweka bidii ya kufanya nini, nifanye utafiti ili niweze kuzijua kwanza hizo dua za kusalia maiti, hata mnamo kuingia. Kwa kweli hata mwanzo hapo sikuwa hata najuazia kwamba panzo pakakuwa pako dua ya kuingia, hata salamu, kwa maana nimesikia unasema salamu, naona ukawa kama mwenyewe haukubali kwa kifupi au si. Sasa na mimi nikaona kuna swali hapo, maana kuna kitu ambacho ninatakiwa kujua. Sasa hapo mmenifunza kitu kikubwa sana. Na mimi nawashukuru sana, jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu azidishie kila la kheri, mzidi kwa mnatupitia na mnatupatia mafundisho zaidi.
Atuzidishie sote. Na katika jamii yetu ya Bujumbura, wewe kama wewe kijana wetu ambao tunakutegemea kesho inshallah utakuja kuleta quelque chose katika jamii yetu, unashauria nini jamii yetu kulingana na kipindi chetu kama na hichi?
Kwa kweli mwanzo kwanza ningependelea kwanza niwaambie jamii si tu ya Kiislamu, maana wao wanafuatilia kwanza vipindi kama hivi. Unajua ni kwa sababu ya nini? Kwanza mnapokuwa mkitupitia, mnatuliza maswali, tunawaambia ndugu zetu, familia zetu nini, inatina kuwa hata na ile fursa ya kufanya nini, ya kujua mambo mengi kupitia nyinyi. Na msipotupitia sisi, wakati tunakuwa tunadhoofika, unaona tuko hapa maskani kwenye kazi, lakini mkitukuta sehemu za hapa, mkituachia hiyo maswali, tunaweza tukakwenda tunafanya utafiti na tunayafundisha hata familia yetu na hata marafiki na wandugu zetu Waislamu, yani inasaidia jamii.
Barakallahu fik wa jazakallahu khair wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sheikh wangu, vipi na hali Sheikh? Naona uko katika mapambano hapa Sheikh.
Ndio kabisa, niko kwenye kazi, ndio maskani yangu hiyo.
Naam, barakallahu fik. Sheikh, sisi tunatembea na maswali matatu mepesi sana. Sijui kama unaturidhia tukuulize.
Mimi kwa kweli sijajiandaa uniulize maswala, lakini nafurahi kuona gisi tu mnatutembelea kwenye kazini na mnatuuliza maneno ya dini yetu. Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hilo jambo.
Sheikh,
Kwa kesho ndio mnaweza kupita nimevaa kanzu afu nika ni mambo ya hivyo.
barakallahu fika wa jazakallahu khair wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa barakatuh. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, leo tumefika mwisho wa kipindi chetu ambacho ilikuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Na katika kipindi chetu tumeuliza maswali matatu tu mepesi sana. Na swali la kwanza tumeuliza sala ya jeneza ina takbira 4, ama takbira ya tatu ni dua gani Muislamu anamwombea maiti? Ni dua gani inasomwa katika takbira ya tatu? Ama swala la pili, pindi mtu anaenda kufanya ziarati makaburini, anaenda kupata mawaidha makaburini, mtu anapoingia makaburini anaomba dua gani? Na swali la tatu na la mwisho lilikuwa ni pindi mtu anaingizwa katika kaburi yake, maiti anaingizwa katika kaburi yake, wenye kumshindikiza wanatakiwa waseme maneno gani ambayo yalifunzwa na yalipokelewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ndugu watazamaji, Allah kulipeni kila la kheri, na vile vile tunakuhusieni pia muendelee kufuatilia kipindi chetu hiki. Ni kipindi kenye faida nyingi, ni kipindi kenye kheri nyingi kwa wale ambao watakuwa wamesha sahau mambo yanayohusikana na dini yao, watapatwa na uzinduzi wa kuendelea kukumbuka yale ambao watakuwa wameshasahau. Na wale ambao hawajui, insha Allah maswali haya Sheikh anayandalia darsa, yanatolewa darsa na unapata kujua yale ambao ulikuwa hayajui. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tu ni wenye kusikia mazuri na kuyafanyia kazi, na vile vile tujitume na tuwe na roho ya kupenda ibada zake Allah Tabaraka wa Taala. Na insha Allah endeleeni kufuatilia Rais TV, Rais TV Buyenzi Nurul Islam ndiyo adrese yetu ambayo mtaendelea kuifuatilia, bila kusahau kusubscribe na vile vile kutia komentare hapo, kutia maoni yenu pia ni ya muhimu kwa kuangalia gisi tutaendelesha kipindi chetu na gisi tutaendelesha Uislamu wetu katika nchini Burundi, zone ya Buyenzi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.